Khamisan, kosa nambari 5, tarku duai al-istiftahi wal-isti'adha, ni kuacha ile dua ya ufunguzi wa sala na kuacha kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya jamaa, kuna dua ya ufunguzi wa swala kabla haujasema a'udhu billahi, kabla haujasema bismillahi, ukaisoma suratul Fatiha. Kwanza baada ya takbiratul ihrami kuna dua ya ufunguzi wa swala. Sasa leo kuna baadhi ya watu wanaiacha hii dua ya ufunguzi wa swala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, inna ba'd al-musallin, hakika ya baadhi ya watu wanaoswali, yaturukuna dua al-istiftahi wal-isti'adha, wanaiacha hii dua ya ufunguzi wa swala na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayabdauna biqira'ati al-fatihati mubashara, na wanaanza kusoma suratul Fatiha moja kwa moja. Haya ni makosa. Wa sunnatu, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada takbirati al-ihram, baada ya kupiga ile takbira ya kuingia kwenye swala, al-ityanu biduai al-istiftahi, watakiwa ulete ile dua ya ufunguzi wa swala. Na ziko dua aina nyingi sana ambazo zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kubwa watu wanayoijua, wajjahatu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalu minal muslimin au wa ana awwalul muslimin. Hii ni miongoni mwa zile dua za kufungua swala. Baada tu ya Allahu Akbar, ya kwanza unayotakiwa kuileta ni hiyo dua ya ufunguzi wa swala. Wayakunu fi awwali rak'a, na anakwambia inakuwa katika ile rakaa ya kwanza unayoingia kwenye swala, minas salati faqat, hiyo ni katika sala peke yake. Hiyo dua inakuwa katika rakaa ya kwanza katika swala peke yake. Thumma al-ityanu bil-isti'adhati thaniya, kisha baada ya kuisoma dua ya ufunguzi wa swala ndio watakiwa useme a'udhu billahi minash shaitani rajim sirran, lakini kwa siri. Hiyo ni kabla hujasoma suratul Fatiha. Thumma albasmalatu thalithan, kisha baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha ndiyo unasoma bismillahir rahmanir rahim sirran au jahran. Hii imethibiti kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi nyingi zilizokuja bismillah iletwe kwa siri. Sasa unapomuona imamu ameanza alhamdulillahi rabbil alamin, usiseme ya kwamba hasemi bismillahir rahmanir rahim, ameileta kwa siri, kisha alafu anadhihirisha suratul Fatiha. Kwa hiyo baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, tunaangalia kinachofuata ni suratul Fatiha. Lakini watu wengi haya hawayafanyi. Mtu anaingia kwenye swala, swala ile anapoingia Allahu Akbar, moja kwa moja anaanza suratul Fatiha. Wakati hapo kuna mambo ambayo yatakiwa yafanyike. Asome dua ya ufunguzi wa swala, kisha a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha bismillahir rahmanir rahim, kisha ndo asome suratul Fatiha. Wadhahiru mashru'iyatu listi'adhati fi kulli rak'a, anasema udhahiri uliopo wa kisheria, hii a'udhu billahi yatakiwa isomwe katika kila rakaa, liumumi qawlihi jalla wa ala, kwa kuenea na kukusanya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi kitabihi, katika kitabu chake, fa idha qara'ta alqur'ana, pindi utakapoisoma Qur'ani, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, jilinde kutokamana na shaitani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Suratu Nahli aya 98. Kwa hiyo ukiangalia hapa mafundisho ya Allah jalla fi ula, Kabla haujaisoma Qur'an watakiwa useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.